Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, kumbuka zoezi ama shughuli ya uchaguzi inatarajiwa kuanza kesho mwendo wa saa 12 sehemu ya Bonchari kule kumchagua mbunge wao. Na hii leo ilikuwa ni siku ya mapumziko kwa sehemu zote tu na kampeni, hasa baada ya kampeni kukamilika hapo jana. Lakini taarifa tunazozipokea ni kwamba kumekuwa na madai ya utoaji rushwa hususan kwa wapiga kura ambao wanatarajiwa kesho kujitokeza kwa wingi na kushiriki kwenye uchaguzi huo mdogo wa Bonchari. Uchaguzi huo, mtazamaji, unaofanyika kesho unatazamiwa kuwa ni kinyang'anyiro kati ya miungano miwili, CORD na Jubilee. Hebu sasa tupate mengi zaidi kutoka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye tayari amekita kambi sehemu hiyo.
Na mtazamaji, kampeni zilikamilika hapo jana rasmi katika eneo bunge la Bonchari ambapo wapiga kura wanajiandaa katika shughuli ya kuwachagua ama kumchagua kiongozi wao baada ya kumkosa mwakilishi wao katika bunge la taifa kwa takriban miezi kadhaa au mwaka mzima tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 Machi mwaka jana. Wagombeaji wote wa mirengo yote Jubilee na CORD walijumuika na waumini hapa katika sala hii, katika misa hii rasmi ambapo walikuwa wanawarai na kuomba kwamba uchaguzi huo ufanyike kwa amani.
Mimi nitapigia kura yangu Gesero Primary School. Ningependa kuwaomba watu wa Bonchari watoke kwa wingi, wapige hiyo kura na waipige kwa amani.
In Bonchari, we need a change, or people need a change. And apparently that change is pointing to me.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji katiba CIC Charles Nyachae ameshutumiwa kwa kile kinachotajwa kwamba anajihusisha kwenye kampeni hizo kinyume cha sheria.
Na hawa ni kama chairman wa CIC, tumestaajabu sana kuingia openly kwa campaign, na yeye tunamheshimu kama chairman, anatakiwa kuwa neutral.
Mbivu na mbichi itapatikana hapo kesho baada ya tume ya IEBC kumtangaza mshindi. Jina langu ni Franco Tieno, KTN Leo, Suneka, Kisii.